Ujiandae, utapiga na mwanzo na sita. Uwanja wa leo mazungumzo yetu ni Qur'ani tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe wetu wa mkoa amefunga kazi. Mlipe, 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 mlipe. Watu wa sheria wanatuambia idha wujida almau batala tayammum, maji yakipatikana tayammum haina kazi tena. Mimi nitumie fursa hii kutoa pongezi kwa taasisi ya Khidmatul Quran chini ya mwenyekiti wake na uongozi kwa ujumla, lakini mdogo wetu Alhabib hakika amefanya kazi kubwa sana. Nimefurahi kuona katika majaji kuna ndugu yangu, kaka yangu, damu yangu Al-Ahdali. Wal-Ahdaliyuna hisnun hasinun ainama kanu. Ndugu zangu, mimi ni mlinganiaji wa dini ya Kiislamu na huu ni mwaka wa 28 naingia katika ulingo wa dawa. Tangia 95 mpaka 2023 ni miaka 28 nipo katika ulingo wa dawa. Niseme machache tu. Qur'ani tukufu ni kitabu chenye kusomwa. Allah anasema katika Suratul Muzammil, faqra'u ma tayassara min alquran. Akasema tena faqra'u ma tayassara minhu. Bali kusoma kwake katika Suratul Namli anatuambia ni faradhi juu yetu pale aliposema wa umirtu an akuna minal muslimin wa an atluwa alquran. Mimi Muhammad nimeagizwa niwe miongoni mwa Waislamu, lakini nimeagizwa pia kuisoma Qur'an. Qur'ani tukufu ni kitabu chenye kuhifadhiwa pia. Tumeona hawa mabingwa 10 namna walivyoihifadhi Qur'ani na kuisoma ipasavyo. Katika Suratul Al-Ankabut Allah anathibitisha aliyehifadhi Qur'ani hao ndio wasomi wa kweli, pale aliposema bal huwa ayatun bayyinat fi suduri alladhina utul ilm, bali hizi ni aya zilizo waziwazi zilizohifadhiwa katika vifua vya wale waliopewa ilmu. Walidhalika katika Jami'u Tirmidhi Mtume anatuambia innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kalbaiti alkharab, yule ambaye katika kifua chake hana chochote katika Quran, kifua chake sawa na jumba bovu. Qurani tukufu pia ni kitabu ambacho kikisomwa tunapaswa kunyamaza. Najua wapenzi wa Qurani mlikuwa mkiguswa na Qurani, lakini tukiuliza Qurani yenyewe inatuambia inaposomwa tunyamaze na tuisikilize. Wa idha quria alquranu fastami'u lahu, Qurani itakaposomwa isikilizeni, si kusikiliza tu, wa ansitu, na mkae kimya, keep quiet, la'allakum turhamun, ili mupate kurehemewa. Majini iliposomwa Qur'ani kupitia sauti nzuri duniani nambari moja, sauti ya Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walisema nini? Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran, kumbuka ewe Muhammad tulipowaleta kundi la majini kwako wakati unasoma Qur'an, falamma Ansitu. Majini walitoka kila kona ya dunia, kwenye bahari, kwenye mapango, kila kona ya dunia wanavutwa na sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipofika pale, ili hali si Waislamu, walikuwa ni makafiri, wakaanza kunyamazishana, ansitu, nyamazeni, nyamazeni. Falamma qudi wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'i Allah. Tunapaswa Qur'ani inaposomwa jamani, tuisikilize, tuizingatie. Baadhi tulikuwa tunawakatisha mpaka wasomaji. Najua naweza nikawakera baadhi, lengo langu si kukera, lengo langu ni kukumbushana, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Aya mbili za pekee zilizokuja ndani ya Qur'ani, afala yatadabbaruna alquran, hivi wana nini Qur'ani inaposomwa, kwa nini hawaizingatii? Am ala qulubin aqfaluha, au nyoyo zao zimepigwa vifuli. Hii ni katika suratu Muhammad. Katika suratu Nisa, afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Wana nini hawa, mbona hawataki kuzingatia Qur'an? Ndugu zangu, tuathirike na maana ya Qur'an, tuathirike na tafsiri ya Qur'an, tuathirike na kusudio za aya zinazosomwa na Qur'an, na sio tuathirike sana na sauti za wasemaji. Mmenipata ndugu zangu? Tuko pamoja ndugu zangu? Namalizia, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna lillahi ahlina minan nas ahlul Quran hum ahlullahi wa khassatuh. Allah amezaa, Allah amezaa, Allah amezaliwa, Allah ana baba, Allah ana mama, Allah ana shangazi, hasha. Lakini Allah anatuambia ana watu, tena watu wake maalum, special kwake, ahlul Quran. Hawa ni watu wa Quran peke yao, ndio watu wake, hum ahlullahi wa khassatuh. Hao ndio watu wake maalum, tena watu wake mahsus kabisa. Namwomba Allah Khidmatul Quran aijalie iwe miongoni mwa watu wa Allah. Namwomba Allah, nyinyi mliojitokeza tangia asubuhi mpaka muda huu alasiri, Allah akuingizeni katika orodha ya wale watu wake maalum. Namwomba Allah atupe zawadi nne alizotuahidi mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pindi ambapo watu wakikusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Allah na kusomeshana maneno ya Allah, Allah atawateremshia utulivu, sakina. Allah atawafunika na rahma zake. Allah atawataja huko mbinguni na malaika watawaswalia. Allah yathibitishe hayo manne kwa watu wote wa Qur'an. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukrani sana Sheikh Nuruddin kwa kalima hii, na nilijua tu Sheikh Nuruddin ni mwanadiplomasia mzuri ambaye wengi hatumjui. Itifaki inafundisha akishafanya fulani mkubwa mwingine hafanyi. Sasa Sheikh Walid ni mkubwa wetu katika upande wa dini kwa mkoa huu. Kwa Sheikh Nuruddin, ahsanta wa ajadta. Sasa hivi kuna zawadi maalum kwako kutoka kwa waandaaji wa shughuli hii, Sheikh Ali Muhammad Saleh. Kwa niaba ya taasisi yetu tunakuomba umpe zawadi Sheikh Nuruddin kwa kutambua mchango wake na jitihada zake katika tukio hili la leo ambalo linatimiza miaka 20. Pia watukufu
Watukufu Waislamu, hii ni shahada tumeiita gold plate na hii tumeiita nadhara dhahabia, jicho la dhahabu. Hizi ziko nne, tutazitoa leo. Moja nitaitoa mimi na moja ataitoa Sheikh Kishki, na hizi mbili zilizobaki atazitoa Sheikh Kaboro inshallah. Hii Ni shukran na ihsani kwa kazi ya Qur'ani aliyowafanyia Watanzania. Jambo mnalijua, uwanja wa Taifa tarehe 19, tarehe 9 mwezi wa 4, tarehe 9 mwezi wa 4, iwe mvua, malizieni, iwe mvua, ole wake usiende sasa. Zawadi ya pili ya nadhra ya dhahabu inakwenda kwa Sheikh Saleh Shigogo. Yeye atapokea zawadi hii kutoka kwa Sheikh Nurdin Kishki. Kwa nini? Mzee huyu kwa miaka mingi sana amekuwa akilisimamia jambo la Qur'ani kule Kenya, Mombasa. Anazo shule zaidi ya 200 anazisimamia, anao wanafunzi zaidi ya 10,000 anasimamia, na yeye ndio wa kwanza kuleta wasomaji kutoka Misri. Alimleta Mustafa Ismail Misri, kamleta Abdul Basit Misri, kamleta wengi Shahati Misri, kaingia, wameingia Kenya, na mimi nimeiga kutoka kwake. Na hii ni ihsani na shukrani tunampa mzee wetu kwa kutambua mchango wake katika Qur'ani East Africa nzima. Yeye ni balozi wa Yemen na ni balozi wa heshima wa Yemen. Ametoka safari ndefu kwa ajili ya Qur'an. Falyatafadhal mashkura. Tunashukuru na tunatambua mchango wako. Jazakumullahu khair.
Shukrani sana Sheikh Nurdin.